Crazy Rocket now available on PMBet.
Mwalimu, mechi iliyopita sare dhidi ya Dodoma Jiji kama niko sawa. Sare ya 2-2, leo dhidi ya Namungo sare ya 2-2. Tusemaje hapo?
Ni part ya game kwa sababu sare zipo kwenye football. Siwezi kusema kwamba labda sare haipo, hapana. Unaweza ukasare, unaweza ukafungwa nyumbani na unaweza ukashinda nyumbani.
Labda kiufundi tuzungumzie leo mlifanikiwa wapi na pia mlifeli wapi? Kwa sababu mlifanikiwa kwa maana kurudisha mabao mawili, lakini mlifeli kwa maana kukubali goli mbili.
Yeah, tulifeli kuanza mechi, hatukuanza mechi vizuri kipindi cha kwanza. Tulikuwa na nani ya chini sana, tulikuwa na intensity ya chini sana. Sijui ni weather, sikujua labda jua sometime muda mrefu hatujacheza saa 8, kwa labda weather inaweza kuwa hivyo kwa wachezaji, lakini secondly baada ya hapo nafikiri tulirudi kukamata game, ila tulifanya makosa kwenye first half, tuka concede goli moja. Tulivyorudi tena ndani ya dakika 12 tena tukaruhusu goli moja, lakini baada ya pale I think niwapongeze tu vijana kwa kubadilisha structure ya jinsi gani sasa tuwaendee, kwa sababu walikubali Namungo wakae kwenye hafu yao then wafanye transition. Kwa hiyo tukasema jinsi gani tunaweza tukaifungua ile timu. Kwa hiyo tulibidi tuongeze watu kwenye flanks kwamba fullback zetu zote zisogee ili jinsi gani tuweze kuistretch ile line ya defensive ya Namungo. Nafikiri tulifaulu kwenye hicho.
Labda tukizungumza timu yako imeonekana na uwezo mkubwa sana wa kufunga mabao, lakini pia ina concede sana magoli. Ni nini ambacho labda mwa mnafanya katika mazoezi yenu?
Unajua kama walimu kuna some new moment huwa zinatokea kulingana na mechi. Ukiangalia first round tumeanza sisi tulikuwa kuruhusu goli inaweza kuwa ngumu kwenye first round.
Nakumbuka.
Yeah. Second round na first round hiyo tulikuwa tunaambiwa hatufungi.
Mna struggle.
Tunazuia ila hatufungi. Even now sasa hizi tunafunga alafu tuna concede. Kwa hiyo ni changamoto ambazo zipo kwa mwalimu muda wote. Kwa hiyo unabidi uwe nazo muda wote, uzicollect muda wote. Wakati una collect watu wa mbele ujue na huku nyuma pia. Yeah. Kwa hiyo wakati mgani ambao sisi tunafungwa ni wakati ambao sisi tuna attack, ndio wakati mbaya. Kwa hiyo lazima tujue kuziua zile transition. Ukijaribu kuangalia goli zote tumefungwa kwa transition. Kwa hiyo ni namna gani ambavyo tunatakiwa tu work out sana kwenye hicho. Kama tulikuwa tuna tatizo la kutokufunga, sasa hizi tunafunga alafu tuna concede goli, ina maana haitakuwa nzuri. Kwa hiyo tunabidi turudi tena kwenye kuangalia sasa tuwe bora kwenye kila moment zote mbili.
Mwalimu, umecheza leo mchezo wa 25, imesalia michezo mitano ligi itamatike. Lakini ukitazama ligi imejitenga. Kuna wale wa juu, wa katikati, alafu kuna hao wa mwisho. Nyinyi mko pale katikati. Alama 32 hivi sasa. Kuna mwenye alama 34, kuna mwenye alama 37. Nafasi yenu ni ipi kati ya hizo nafasi kuanzia nafasi ya 5, ya 6 mpaka ya 7 ambao mko kwa hivi sasa?
Mimi niweze kusema kitu kimoja, kwa ubora wa ligi jinsi ilivyo, hakuna mtu mwenye nafasi yake. Na hakuna mtu anatamani kukaa kwenye nafasi ambayo sio nzuri. Kila mmoja anatamani kukaa nafasi nzuri. Kwa sasa ni kitu ambacho sisi tunakihitaji ni kubaki kwenye nafasi salama zaidi ambayo itatupelekea sisi kumaliza msimu tukiwa self. Kwa hiyo tunachokiangalia sasa, kama itatokea nafasi ya zaidi ambapo tupo au tukaweza kumaintain pale ambapo tupo, kitakuwa kitu kizuri kwetu. Ndio kitu cha kwanza ambacho tuko nacho.